Nao kwenye heka heka.
Mwenzangu ekaeka bwana, kama nilivyokuambia jana, kiukweli kuna mtoto mchanga amepotea katika mazingira ya kutatanisha na mpaka hivi tunavyozungumza hajarudi yule mtoto. Leo hajapatikana, leo inaingia siku ya tatu.
Hajapatikana.
Mtoto mchanga yule haijulikani kamchukua nani pale kitandani, maana mtoto alikuwa amelala. Kafunikwa na chandarua kile cha watoto.
Ah, ndio jana kanazungumza jana. Msasani huko.
Kwa sababu Msasani, kwa sababu hakuna mgeni aloingia, waliopo ndani wote wenyeji. Na hakuna mtu alopita kwa mujibu wao kwamba kaingia chumbani kachukua mtoto, kwa sababu nyumba iko bize bize, ni nyumba yenye watu wengi, yenye wapangaji. Kwa kama angekuja mtu mgeni hata kwa kumuona angesema basi labda yule kaka alikuwa amevaa kofia nyeusi au labda yule mama ambaye alikuwa amevaa nguo fulani. Hakuna mtu ambaye amemuona, japo ilikuwa ni usiku, labda kama huyo yoyote, yani kama huyo mtu kaingia yani kwa timing kweli kweli.
Hawajapokea mgeni yoyote.
Na ndio maana wanalaumiana wenyewe wenyewe mle ndani. Hivi ninavyokuambia kuna mtu yuko polisi kashachukua uchawi huko. Kamchukua mtoto kimazingara. Kwa sababu yule mtoto haijulikani imekuwaje.
Aha. Mchanga, kichanga cha umri gani?
Kina miezi miwili na mamake mwenyewe anasema hata haijatimia vizuri. Yaani katoka kumaliza 40 juzi tu. Kitoto cha kike kichanga kimelala, kakilaza kitandani, kamwekea na kineti chake kile cha watoto.
Kaibiwa.
Mama katumwa mara moja aende kununua mishikaki na mamake ambaye anakaa naye humo ndani waje kula, anarudi anauliza mtoto yuko wapi? Humo humo chumbani kulikuwa kuna watoto walikuwa wanakula, sijui walikiwa chakula walikuwa wanakula. Lakini watoto wanasema wao hawajamuona mtu.
Watoto walikuwa wanakula hawajamuona mtu kuingia kuchukua mtoto.
Naona wao walikula walimaliza wakaondoka na shughuli zao. Wala hawakusema tena watoto busy na mambo yao.
Jamani.
Kwa hiyo tumsikilize mama mtoto atuambie mazingira jinsi yalivyokuwa.
Mimi hapa nilikupo nje huku nyuma huku ndani kukawa mboga hamna. Danuru akanambiaje kanunue mishikaki.
Ulikuwa na mtoto, ulikuwa peke yako nje?
Nilikuwa peke yangu, kanunue mishikaki nikaenda.
Mtoto yuko ndani.
Iko ndani na watoto ndani wanakula na Daisha yupo ndani anapakulia watoto chakula. Mimi naenda kuna mishikaki narudi na kuta watoto ndani wameshatoka ndani. Nauliza kila mtu mtoto yuko wapi, mtoto yuko wapi, kila mtu anasema mtoto hayupo. Hawajamuona. Nyumba nzima tumewauliza anasema hawajamuona mtoto.
Na hakuna mtu yote ambaye alitoka humu ndani.
Hamna.
Kwa hiyo ukawa umemtafuta wapi na wapi?
Sehemu zote tumemtafuta usiku kucha hatujamuona.
Mtoto eti mlikuta nguo za mtoto? Yaani mtoto kavuliwa nguo.
Apron alilala nayo ile ya kunyweshea uji nini? Apron ile alilala nayo. Kwa hiyo tumeikuta mlangoni kwa Mama Ngude wakati ilikuwa nayo yupo kwenye neti. Mimi natoka huko naambia Mama Ngude hiki kani cha mjukuu wako. Ananiambia ah, mimi sikijui kimetokea wapi. Basi sisi tukawa tumeendelea kumtafuta mtoto, tukaenda kuripoti hadi Oysterbay Polisi. Tukaenda kuripoti Oysterbay Polisi, tukaja huku tukawa tuna msako wa mtoto.
Mtoto katafutwa wewe, pamoja na kwamba taarifa imefikishwa polisi, mtoto akawa hajaonekana. Sasa bibi wa mtoto tena akawa amekaa analia tena kwa uchungu. Si ndio akaja mama nyumba ya jirani, mpangaji wao humo humo wa chumba cha jirani anaambia nileteni yai nirudishe mtoto.
Yaibishi.
Usiku huo watu washatafuta, ishafika saa 7, anaambia leteni yai. Lakini hawakukata tamaa, walitafuta yai kwa wauza chipsi.
Hata mimi ningempa.
Mpaka lilipatikana.
Mpaka limepatikana, akabaki tuuze hilo yai kwa gharama yoyote. Yai moja tu. Msikilize sasa bibi mwenyewe kajikalia zake analia sasa, anamlilia mjukuu wake.
Akanifuata, wifi, mbona unalia? Nikamwambia nina machungu ya mjukuu wangu, nimetafuta hadi nimechoka sijamuona. Kwa hiyo unanisaidieje? Unataka nikusaidie? Nikamwambia ndio nisaidie. Maana huku nje nikitoka nasikia huyo huyo huyo, na mimi nikamchimba nikamwambia naomba nisaidie. Utanisaidiaje? Alichosema yeye, yai saizi utapata saa 7, yeye nenda saa 8. Nikamwambia yai sio tatizo, nitaenda kuwatafuta hata kwa wauza chips. Imradi si unataka yai nikuletee. Haya. Nimeenda mimi kwa Maugado anaouza chips, nimechukua yai. Kuchukua yai nikamletea, nikamwambia wifi, tumetaka yai hili hapa, naomba basi nisaidie. Akaniambia mtihani wangu unaokupa wafukuze watu wote. Walijaa watu, wafukuze watu wote. Ukiwafukuza watu mtoto mnampata. Na mimi nikaenda kuambia jamani, watu swala nabii, jificheni mnaojificha, mnaokaa huko kaeni, lakini asiwaoneni. Sisi tunachotaka tumpate mtoto, sikasema tujifiche tumpate mtoto. Haya, sasa mimi kila ninakoenda nikikaa, mwanaye wa kike anaitwa Mwajuma yuko hapa kwangu. Namuita kani Mwajuma unataka nini? Ah, si tunamtafuta mtoto. Nimetoka hapo nimerudi niliko nunua yai. Namuona sasa huku kanikalia Mwajuma, huku kanikalia Abdalla.
Wote watoto wa mama.
Wote watoto wawe mama. Nauliza kani wenzangu mnataka nini? Subiri nikamuulize tena. Mama Ngude, uwe mtoto sisi tutampataje? Maana yai tushampa sikataka yai. Nimefika pale nikamwita Mama Ngude, Mama Ngude. Umekuja wifi? Nikamwambia nimekuja, unasemaje? Njoo. Nikaenda hadi mlangoni nikasimama. Ananigea ndoo ina maji ya dawa. Yai tena kalifungia ndani, sijui anataka kulikaanga lile na mumewe. Akanigea nini? Maji. Maji ya dawa ni yamwage mlango wa barazani na wa uani. Nikamwambia hivi, hayo maji mimi siyagusi kama sijamuona mtoto.
Nitayagusa maji endapo amenikabidhisha mtoto ndo nitayagusa maji. Lakini maji tupu siyagusi. Wewe umeniambia nikupe yai nitamuona mtoto. Mimi maji tupu siyagusi. Kama maji tupu basi. Yule bibi kaona aibu kaingia ndani ndo sijamuona tena. Tumemwona asubuhi baada ya kuja maaskari.
Yai karudisha sasa.
Hajarudisha. Yeye hajarudisha. Sana sana.
Ndio maana mwenyewe akasema swala ni nabii.
Kaambia watu wote waambieni waondoke, watu wameambia watu wajifiche, watu wakajificha kabisa, wanajua bibi anafanya dawa analeta mtoto.
Kafanya kila alichotaka lakini.
Nani alichotaka?
Yaani kila ambacho wewe dada anataka kufanya dawa alichotaka kafanya, akamwambia anataka yai, kamtafutia yai, kamletea, akaambia watu wasionekane, kaambia jamani jificheni.
Wafiche watu, kaambia jificheni ili afanye dawa na nini, vyote kafanya. Sasa sijui wakajisema wenyewe pale alivyotuambia tujifiche anafanya dawa ndo akamtoa mtoto. Kakimbia. Yani ndio hivyo, yani akaondoka, yani kumpeleka. Kwa hiyo mama yuko polisi mpaka sasa hivi, mama alotaka yai.
Wamesema wamtoi hadi amuone mtoto. Na kuna kaka yake ambaye mapolisi wamempigia simu hapo hapo. Saluka tupo naye, maaskari wakamwambia hebu mpigie tumsikilize. Huyo kaka yake akapigiwa simu halo. Kwa hiyo tuna uhakika kumpata mtoto. Si nimesema milango ikae wazi, mtoto anakuja. Kwa hiyo kaeni vizuri, milango ikae wazi, wote tokeni, kaeni mbalimbali, mtoto anakuja. Chumba atachoingia mtoto ndio huyo, na kama mtu atamuona mtu mwenye mtoto, msimpige, msimfanye, mpokeeni mtoto, mpeni na 10,000. Ewe mtoto apewe na 10,000.
Ndio watu
Kwa hiyo atapokewa mtoto labda na mabao, sio kwa 10,000. 10,000 hiyo labda akaichume.
kwa ndo mnasubiri hapa.
Tunamsubiria mtoto.
Mfungue milango tangu mtoto tuko wapi?
Na milango yenyewe iko wazi saa zote.
Tangu asubuhi milango iko wazi.
Sema wake hajafungua.
Mtoto watu fungue. Ndio chukua wazi. Sasa mlango wake mwenyewe tunafunga.
Mlango wake tunamwambia mwanae afungue, anakwambia ndani kuna vitu vimekaa ovyo ovyo.
Kasema afungue watu wataiba.
Anasema ndani kwao vitu vimekaa ovyo ovyo.
Watoto wake wako wapi?
Wapo huko huko Sebei, mmoja ndondosha yuko hapo Taila, lakini hana akili nzuri.
Angemuita vizuri huyo huyo dada naye angeongea.
Kwa watoto wake wote hawana akili nzuri.
Watoto zake wenyewe wote kawaloga mwenyewe. Ndio kawaloga.
Mwanao ananyonya.
Ndio ananyonya na miezi miwili, mchanga kabisa, na miezi miwili yenyewe hajatimiza kamili.
Yaani katoka 40 juzi tu. Sana sana na mwezi mmoja na siku kama 20 sasa hivi.
Ndio.
Upo hapo.
Sasa hapo tena watu kibao.
Watu nyome, nimekuta watu sasa bado wanasubiri kwa sababu huyo mama kati amebanwa banwa sana na watu kwamba inakuwaje inakuwaje. Mama yule akatoa namba ya simu. Akasema hivi, mpigeni huyu mtu. Yeye anaweza kumrudisha mtoto.
Huyo mama sasa alotaka kufanya dawa.
Mama alokamatwa, yeye alotaka kufanya dawa. Kwa hiyo yule mtu wakati anachat, yule mtu kasemaje? Mtoto atarudi, na kama mtoto anarudi acheni milango wazi, nyumba nzima. Yaani nyumba yote, kila chumba mlango ukae wazi, mtoto atarudi, atarudishwa. Na huyo atakaye kuja na mtoto msimpige. Pokeeni mtoto, mpe 10,000, sijui nauli sasa.
Mumpe 10,000.
Arudi huko ambako atakapokuwa. Kwa hiyo watu wakawa wamekaa pale, milango iko wazi, kila mtu anamsubiri huyo mtu anayekuja na mtoto. Nimekuta pamejaa, si unajua tena. Pamejaa topo, watu wanasubiri mtoto afanye nini? Arudishwe.
Kwa hiyo hata huyo mletaji mtoto kama ndo anakuja pale anakuta watu nje kibao mati.
Chungu nzima. Na mjumbe nilikutana naye nikazungumza.
Angepita kweli?
Yaani sijui ingekuwaje. Tumsikilize mjumbe, naye alifika pale eneo la tukio na nikazungumza naye.
Mimi eneo langu ni la Bonde la Mpunga, China namba 12. Nimepata asubuhi ya leo kama mtoto ameibiwa majira ya saa 4. Leo nimekuja kufahamishwa. Kweli nikaja mpaka hapa, nimethibitisha na mimi kama mtoto amepotea. Polisi wakaja, tukapiga searching, ni kweli hatukukuta kitu. Lakini baada ya hapo tunatoka tu ndani kwa yule mama ambaye aliyosema kwamba yeye ana msaada wowote. Akaja kijana ambaye anajuana na yule mama kusema, jamani, mtoto yupo, mtoto analetwa, lakini huyu mtoto anapoletwa msimpige mtu yoyote, ila kila chumba cha mlango kiwe wazi. Message hizi hapa. Ikabidi sisi sasa na askari polisi, mimi na askari polisi tuchukue ile simu. Tulipochukua ile simu tukasoma zile message, ni hakika. Tukatoka na namba akatoa yule mama, tukatoka nje tukapanda kwenye gari tuondoke polisi. Huyo mama mimi nimemhoji, dada, ni kweli wewe ulitoa huduma kwa hawa? Kasema ndiyo, mimi huduma nilitoa, lakini ile dawa niliyompa mimi hawakuifanya. Kakubali. Unaona, ndio maana mtoto hajarudi. Sasa yeye alikuwa anang'ang'ania tena kwamba tufanyeje, tushikishane msafu. Nikasema sawa.
Huyo mama.
Msafu ni baadaye, sio sasa hivi. Lakini wewe sasa mwenyewe utajitolea kutoa msafu. Lakini sasa hivi tuko kiserikali, tuko kwenye haki ya kumtafuta mtoto.
Yeah.
Basi unajua tena inapotokea hilo tena, ndugu mwingine akawa analia kwa uchungu kuona kwamba hawajalala, inakuwaje kumbe wao wanajua mtoto alipo kutokana na ile message ambayo iliyotumwa.
Usiku kucha sisi hatujalala, wanatupata kumbe anajua mama yao anachokifanya. Mdaga mimi naumia, mimi nilikuwa nawafukuza kila tunakwenda. Nisikubali haki ya Mungu nikimwona na kama lazima nimkungute. Kwa hiyo msikute mjue yale mayai tulanunua ndo alikuwa
Mpige.
Ndio wanaondoka
Ndio
anamficha pale.
usiku hiyo.
mlivyoambiwa mkanunue yai ndo alimtoa.
Usikute yale mayai pale ndo alikuwa anamficha, labda sirudie
Si
Yaani usiku mtu ameondolewa.
hapa yule mama.
inasemekana. Yaani mlivyoambiwa nyinyi mkalete yai ndio yeye kapata nafasi ya kumtoa yule mtoto ndani, ndio kafikishwa hadi Kilombero.
Yaani ile usiku mkanunua mayai tu ndio mtoto akawa anaondolewa.
Ni mpangaji yule mama hapa.
Mama mpangaji
Mpangaji chumba hiki hapa ndio anakaa.
Wanao wako wapi?
Mpangaji. Wana wote wamekimbia, watakaa hapa wajiogopa.
Ni kweli
Nani wasirudi? Yaani wasirudi, hamna cha kusubiri kadi wala ni sisi tunahangaika, mimi na si yaani ukienda tamani hata niingie.
Huyu mama mbona sana?
Bwana mazito mamangu. Tena mazito sana.
mazito.
Maana tukikuhadisia unaona kama movie.
Usione hivyo watu hapa saa 9 jana sasa mpaka saa 3 usiku.
Hamjalala.
Watu watulale vipi? Nakwambia tuko hapa tunatumekesha na watu.
Unajua dada tunavyomhadisia naona kama ile movie kwa sababu hujashuhudia, ila tulioshuhudia dada jana hatujalala.
Toka saa 3 usiku. Alafu mtoto kaondoka kimiujiza, sio kwamba kaondoka kachukuliwa na mtu.
Mtoto wenyewe ana miezi 2 kalala ndani kwenye kitanda.
Yaani sio kwamba kaja mtu kambeba, kaondoka ni lege kimazingira.
Na iko kitanda chenyewe alicholaza hata hakijafunuliwa wala nini.
Na mambo yapo mamangu, usishangae.
Kipo vile vile kama kilivyoachwa, kimefunikwa vile vineti vya hivi tunavyojua.
Mambo yapo.
Kimewekwa vile vile na kimekutwa vile vile, lakini mtoto ndani hayupo.
Oh.
Ndio watu walipoanza kuhangaika.
Mama mambo yapo. Uchawi upo tena umejaa huku mtaani ndio kimwege mwege yani mwanangu. Yaani oya oya.
Kabisa.
Hukumsasa.
Na hapo ninapokuambiaje kuna watu hapo wanaangalia rada za huyu mama. Wanawe wenyewe yani leo watu wa vitengo hizi.
Na wanatusikia.
Kwani yuko peke yake bwana, kazi za watu wengi mama hizi.
Tumezurura wewe, tumefika mpaka sijui wapi kote, tumezurura.
Jana mmezurura bure tu. Mayai yote yale yote matengenezo yake.
Kaleteni mayai, yaani nakwambia akija kuama mimi nisiwepo, nikiwepo tutabadilishana.
Yani mchezo tu mmoja mdogo tumechezeka, lakini huo mchezo sasa umeshindikana kurudishwa yule mtoto usiku ule, kilikuwa kishanuka. Kishanuka na mpaka sasa hivi kimenuka kweli, asikwambie mtu hapa gari ya wazee ishakuja hapa, ishamchukua watu na kila kitu.
Nimuoneshe huyu dada. Hii ndio nguo yake anayoipenda sana.
Oda ziko huko.
Bwana, mtihani ndio huo. Hivi tunavyozungumza mpaka dakika hii mtoto hajarudi.
No.
Kwa hiyo huyo alikuwa pia akiwasiliana na huyo mtu alomwambia kwamba mtoto anakuja, sijui acheni milango wazi, na yeye mwenyewe pia.
Halikadhalika.
Ila watu wanafanyaga masiara kwenye matatizo ya watu.
Kwani unajitia kimbelembele kutaka kujifanya wewe mjuzi kabisa?
Unajua alopotea ni mtoto, ni mtu wa jamhuri.
Lakini msichukulie kama kafanya masiara, kwa sababu haya mambo haya labda alikuwa anajua anachokifanya ni nini. You never know.
Huyo mama.
Yeah, kwa sababu wewe umesikia kama mujibu wa story wameambiwa dawa hizi hapa mwageni wamekataa wenyewe. So unaweza kuta you never know, labda yai ile limechukua limeenda kuwekwa ndani, ndio yai labda angemwaga maji, labda yai lingetaga angetoka mtoto, you never know.
Kwa pengine wangemwaga mtoto angerudi.
Lakini mbona wamefuata masharti yote? So amesema
Ila maji walikataa.
Sasa maji walikataa.
Maji alikataa.
Wewe hujafuatia story kumbe, Husna.
yeye yule alikuwa anatafuta kitu kigumu, kipi kitakachoshindikana.
Lakini kile kikoso kigumu kumwaga maji tu. Wao wenyewe ndio wameharibu dawa.
Kwa hiyo naamini kwenye hilo.
Wewe unaonaje?
Mimi sioni kama unavyoona kwa kweli.
Mimi naona kwa macho. Lakini hilo ndilo kwa sababu wenyewe bwana
Ina maana wangemwaga maji.
Yule mama.
hata malaria ukatisha dozi sinarudi. Wewe utumie akili ndogo tu hiyo.
Ngojeni niwaambie yule mama.
Huyo alojibu message huyo.
Mimi nahisi yule mama wala hata hakuwa na yani hakuwa na uwezo wa kumrudisha
Hizo ni hisia zako,
Kwa hiyo
huyo mtoto.
lakini kama wangelifikia tamati ya kufuata masharti yake,
nataka Musa, hebu kata simu bwana, usitupotoshe. Ngoja nikuulize swali moja.
sikupotoshoni.
Kule polisi yupo kwa kesi gani kwamba ameshindwa kumtoa mtoto kutokana na dawa alizoahidi?
Na mimi sijaelewa polisi, labda ndio wana chanzo cha upelelezi, lakini sioni shtaka lake wanamshtaki vipi.
Ngoja, kitu kikubwa kilichompeleka yule ni zile message ambazo yeye ndo alotoa namba. Mimi nitoe namba yako. Hii namba tumeni, huyu ndo atawasaidia kumpata mtoto. Alafu kweli huyo mtu anaulizwa, anasema kwamba mtoto anakuja, cheni milango wazi, mtu anamleta mtoto na msimpige.
Sababu alotoa maelekezo ni huyo wa huko.
Kwa niyo mama, yani huyo mama alikuwa ameomba yai, alotaka kuwapa maji kwenye ndoo amwage, ndio huyo huyo alotoa namba ya simu ambayo mtu amejibu hivyo. Sasa nafikiri kwa nini anaachwa?
Sawa basi atalisaidia jeshi la polisi kupeleleza kama anajua mtoto ameenda hapa, atawasaidia.
Na unaambiwa kiapron cha mtoto kimekutwa mlangoni kwake.
Mlangoni kwa huyo mama. Alafu nyewe mama asifanye masiara, mtoto ananyonya huyo.
Kwa mujibu wa
Sasa wanampa nini siku zote hizi?
ndio hapo sasa.
Ana muda gani?
Alafu ana miezi miwili kasoro.
Yani tangu wamemchukua.
Leo siku ya tatu.
Sasa siku ya tatu nafikiri anakula nini?
Na siku ya tatu tangu mama huyo ashikiliwe kuna matunda yote yametokea.
Leo siku ya nne amechukuliwa juzi juzi usiku. Hamna chochote. Yaani hamna chochote mpaka sasa hivi wenyewe wanakuambia hamna.
Lakini najua wanaendelea na shughuli zao ambazo hatuwezi kuwaingilia.
Sasa hivi kashikiliwa.
Wanaendelea na shughuli zao, wanajua pa kuanzia, watampatia wapi na nini, wanaendelea.
Za upelelezi. Anyway.
Nani polisi? Ndio.
Mtoto yule mdogo na watu hawajasikia hata sauti ya mtoto, hata analia hata chumba kimoja.
Jamani.
Aondokaje mama ndio anajua.
Haijulikani.
Hivi kesi yake mtu kama huyu inakuwaje? Kwa mfano amekuja kuthibitika ni yeye. Anakuwa mwizi wa mtu eh.
Ndo kamchukua mtoto.
Huyo unaweza kupewa kesi zote, mwizi, mchochezi, unampiga kesi zote.
Kesi zote za kwake. Kwa aliyechukua huyo mtoto.
Nataka kuangalia tofauti ya kuiba TV na kuiba mtu.
Mama naye huyo ni mpangaji je?
Nawaza.
Mpangaji mama. Na wamesema aondoke wenyewe, yani aondoke haraka iwezekanavyo.
Mtafute nani mwanasheria tumuulize.
Ngoja tumuulize mwanasheria, kuna tofauti gani kati ya kuiba mtu na unapoiba TV?
Wizi wa mtoto una mtu ana
Na kwa sababu unaposema mwizi, sawa, kaja kaiba TV, kaiba radio, kaiba friji, lakini yule ni mtu, ni binadamu. Lazima kutakuwa kuna uzito tofauti. Kesi yake inakuwaje napo mtu kaiba mtu?
Eti muulizeni mwanasheria wa XXL.
Kwa sababu kama muiba mtoto. Nani? Coutinho?
Ah, Coutinho anajua nini? Labda umuulize habari ya Simba na wewe Kennedy, unajua habari hii kwamba mtu akiiba kuku hukumu yake akiiba binadamu, akiiba binadamu?
Kennedy.
Na kweli tatizo kubwa zaidi.
Sasa
Kwa hiyo haisimami kwenye kesi ya mwizi.
ni wizi wa nini, unasema nini, ni wizi wa kuaminika au unakuwa ni wizi gani? Kwa sababu kuna wizi wa kuaminika. Wewe zungumzia masuala ya Simba na Yanga Coutinho, acha na hizi habari.
Namwaza kidogo kama kaja.
Mwache.
Nani?
Hasa utegaji nyara.
Anasema inaweza kama masuala ya utekaji, inaweza ikaja kidogo.
Kwa hiyo mtu ni nyara.
Na
Hiyo ni nyara sasa, imekuwa ni meno ya tembo. Kwani huyu mtu sasa so nyara sasa ukiweka neno nyara umeshaenda kitofauti.
Utekaji na kuelewa. Utekaji na kuelewa kama ameteka eh?
Maana huyo mtoto jamani saizi mama yake mwenyewe saizi anawaza mwanae.
Umeteka, inaweza kama umeteka.
Jamani watu wana mtihani.
Sasa hapo huwezi jua kwa sababu siku hizi mtu anaweza akakuteka na akakuuza.
Nyinyi hamjasomea sheria.
Sasa sio wizi huu.
Tutamtafuta Jebra Kambole kesho atusaidie.
Hapo ndipo lipoacha.
Hii inakuwaje? Inakuwaje? Hiyo tu.
Wewe sikiza, kata simu wewe, tutaki.
Hiyo tu yaje.
Sema vile vile.
Basi tunataka tufahamu.
Mwana
Sikia, vile vile unaweza ukatekwa na ukapewa raha.
Sasa sawa. Kwa hiyo tunaendelea kulifuatilia hili swala la mtoto, si ndio eh?
Ila umesema wewe hujui mambo haya.
Yani tunaenda kufuatilia yani jamani.
Lakini vile vile baada ya taarifa hii na uchunguzi unaendelea, kwa mtu yoyote ambaye pengine anaweza akaona
picha.
Akaona mtoto
mtaani kuna kichanga, mtu mnamwona kabisa hakuwa mjamzito lakini ana mtoto mchanga.
cha kike.
Au mtoto mlizi sana.
Walisema atanitumia picha ya mtoto, ngoja niendelee kufanya jitihada.
Watume picha ya mtoto, tujaribu kidogo kushare hii picha, inaweza ikatoa matokeo chanya.